Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumesoma maulidi. Maulidi yamekuwa mazuri, na kutoka huko nje tumesoma maulidi. Watu walikuwa na hamu ya kuyasoma maulidi usiku baada ya kafyu kuingia mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafyu imeondoka. Tunaona maulidi yameshamiri, yameshika nguvu kila upande, kila sehemu, kila mji. Hapa tumetajiwa tatizo la talaka, lakini tatizo la talaka linatokana na tatizo la ndoa. Lengo la kuoa ni lipi? Lengo la kusoma ni lipi? Lengo la kuishi ni lipi? Hapa kumekosekana nini? Lengo. Ikiwa mwanzo ni mbaya, mwisho lazima utakuwa ni mbaya. Mtume atuambia, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Katika masala ya ndoa, akiwajieni mtu ambaye mumeridhika na tabia zake, tabia wa dinahu, na dini yake. Sharuti ya wewe kumtoa mtoto wako ende nyumbani kwa yule aliyekuja kumtaka mtoto wako ni ngapi? Khuluquhu wa dinahu. Kukipatikanwa sharti mbili hizo kwa mwenye kuposa, basi fazawijuhu, muozesheni. Je, sisi twaozesha kwa misingi hii miwili? Tujiulize. Ikiwa misingi hii haitatumika katika ndoa, basi talaka zitakuwa ni nyingi. Akhlaq zapatikanwa vipi? Zapatikanwa kwenye malezi. Twaja kwenye misingi, eh? Je, lengo letu katika kulea watoto wetu ni lipi? Twamlea mtoto katika misingi gani? Je, kulea mtoto ni kupi? Je, kumlea mtoto vizuri ni kumvesha nguo mzuri? Je, mtoto kumlea maisha malezi mazuri ni kumpa masimu makubwa makubwa? Je, kumlea mtoto mpaka akawa ni mtoto ni kumpa pesa akatumia anavyotaka? Au lengo la malezi ni lipi? Hapa ndo kwenye matatizo. Twasema kila kitu msingi. Leo sisi malezi yetu yaenda sawa na matakwa ya Mwenyezi Mungu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Je, twafundisha watoto kumfanya mtume kuwa ndio kiolezo chema? Je, mtume ndiye kiigizo chetu katika malezi tunayowalelea watoto? Haya ndio masala ambayo kwamba ni lazima tujiulize na tuyatefutie suluhisho. Hapo Talaka zitapungua zenyewe wakati tunapojua misingi. Zamani kitu cha talaka kilikuwa ni kigeni. Mwanamke akiachwa basi husimamishwa msiba kwa kuwa mwanamke ameachwa. Lakini leo tuna lugha, mtu akija ana vijipeni kidogo tu hivi akiposa, ukamuuliza mtu, je, wamjua yule? Asema ana uwezo wa kumweka mtoto yule, lakini wamjua tabia zake, hatutie mkono gizani. Sasa mbona hamutii mkono gizani akiwa ni fukara? Kwa hivyo kuna tatizo la misingi. Tatizo letu kubwa ni sisi hatujui misingi, na ikiwa hatujui misingi hatutokuwa na misingi, na tukitokuwa na misingi hatutokuwa na jamii bora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.